Taarifa hizi zimetrend sana na ndio kitu kilichofanya niweze kusogezea hapa nikazidi kuzifuatilia kiundani zaidi kuhusiana na hili hapa. Bana, hii issue bana ni kweli kwamba Mwamnyeto amekataa mkataba mpya huko Jangwani. Kumbuka Mwamnyeto ni mmoja kati ya wachezaji ambao mkataba wake upo tamati kabisa na klabu ya Young Africans. Hapo mwanzoni hailikuwa haina mpango wa kuweza kumuongezea mkataba na kulikuwa hakuna mazungumzo yoyote, lakini baadaye baada ya kusikia fununu kwamba klabu ya Simba wanajihusisha naye, basi waliweza kumwambia kwamba aweze kupewa pesa, na pesa aliyowekewa ilikuwa ni milioni 80 na mshahara wa milioni 2.2 kwa mwezi. Lakini bado mkataba huo ameukataa. Lakini taarifa za ndani kutoka watu wa karibu zinadai kuwa klabu ya Simba ilidaiwa kumwekea pesa za Kitanzania milioni 150 kama ada ya uhamisho, na pia watakuwa wanamlipa milioni 5 kwa mwezi, ambapo ni pesa kubwa sana kulinganisha na pesa ambayo walikuwa wamemwekea klabu ya Young Africans kwamba endapo ataongeza mkataba watampa milioni 80 kama signing fee, gharama za kusaini mkataba, na pia watamuongezea mshahara kutokana na mshahara aliyokuwa akilipwa mwanzoni, watamuongezea hadi ufike milioni 2.2 kwa mwezi ndio atakao anaipata. Basi lakini klabu ya Simba wao wakasema tunawampa milioni 5 kwa mwezi na tuna signing fees milioni 150. Kumbuke Bakari Nondo Mwamnyeto ni mmoja kati ya mabeki sana ambao wanakamilisha ule ukuta wa klabu ya Young Africans. Ukuta huo bana, kwanza kabisa nikujuze, ule ukuta mara nyingi umekuwa ukilindwa na beki wazawa. Hapa namzungumza Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto mwenyewe, alafu then kuna Ibrahim Bacca. Hawa ni ukuta ambao unatengenezwa na wazawa. Ukuta bana umekuwa ukifanya vizuri hususa ukiwa pamoja, na wamekuwa na combination nzuri sana katika michezo mbalimbali, tumekuwa tukiwaona wakifanya vizuri. Kwa hivyo klabu ya Simba inamhitaji iweze kumchukua. Kumbuka hapo mwanzoni mchezaji huyu aliwahi kuhusishwa na vilabu mbalimbali kutoka nje vilikuwa vikimhitaji aweze kutokwenda huko nje, lakini baadaye katika ile dirisha dogo mambo hayakuwa vizuri kutokana na klabu ya Young Africans bado ilikuwa na uhitaji naye, lakini kwa sasa mkataba wake umetamatika. Endapo ile klabu iliyokuwa inamhitaji ipo tayari kuweza kumchukua kwa sababu tayari ameshamaliza mkataba wake, ambapo kwa sasa anahusishwa na klabu ya Simba. Simba wapo na nia dhahiri.